Sifa zote Bwana unayestahili. Kusanyiko hili la kuangalia wewe, wewe Yesu, tende kazi yako uwaguse. Kusanyiko hili la kuangalia wewe, wewe Yesu, tende kazi yako uwaguse. Tena wewe ni Bwana, Bwana wa mabwana, unayestahili. Sifa zote Bwana, unayestahili.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Kanyala, Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia sauti yako tena. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuja kwenye mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Na waliokuja kushangaa pia na wao, Bwana Yesu asifiwe. Wenye uhakika wa kwenda mbinguni, Bwana Yesu asifiwe. Na watakaojisajili leo kwa Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Wababa, Bwana Yesu asifiwe. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Kanyala, haleluya. Tikisa mwenzako, tikisa mwenzako, mwambie karibu kwenye mkutano. Mwangalie usoni, mwambie karibu kwenye mkutano. Mwambie hapa paka kieleweke kwa jina la Yesu. Mwambie tena hapa paka kieleweke kwa jina la Yesu. Haleluya. Chapia Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana. Halo. Sijasikia tena halo. Hebu mshike mkono jirani yako, mshike mkono. Mwambie jirani. Mwangalie usoni, mwambie jirani, usiondoke Bwana. Hii sio sawa. Tunatia aibu. Mwambie tukae tumalize mkutano. Haleluya. Ninaamini ninyi ni watu wastaarabu sana na mtakaa. Labda watu wanakwenda kukaa kwenye vivuli, lakini mtakaa. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Hata kama umevaa gauni lako safi, kaa tu katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Wangapi wako tayari kusikia ujumbe wa neno la Mungu jioni ya leo? Kabisa kabisa. Utaniazima masikio yako mawili. Utaniazima na macho yako kunitazama. Utakuwa tayari kupokea ambacho Mungu anataka akupe leo. Haleluya. Kama tunapokea kwenye ugali, tunakaa vizuri kusubiri mama tutengee mezani, basi Mungu ameshaleta chakula hapa, utulie. Amen. Mwambie mwenzako tulia. Naomba ufunike macho yako niombe. Niombe maombi haya, alafu tuingie kujifunza, tuingie kwenye neno la Mungu. Baba, wewe ni mtakatifu sana. Duniani na mbinguni hakuna kama wewe. Wewe peke yako ndiyo Mungu wa kuabudiwa. Wewe peke yako ndiyo Mungu wa kusujudiwa. Wewe uliyetupa siku ya kwanza, wewe uliyetupa siku ya pili, na hata siku ya tatu na ya nne. Leo ni siku nyingine, e Bwana. Watoto wako wa kike na wa kiume tumesogea katika malango haya ili kusikia Bwana ukisema nasi, ili kusikia Bwana ukitenda kitu juu ya maisha yetu. Bwana, tunaiandaa mioyo yetu jioni ya leo, ikawe ni mioyo inayosikia. Ule moyo wa jiwe ninaung'oa kwa jina la Yesu. Bali Bwana, ninapanda moyo wa nyama, moyo usikiao neno lako na kutetemeka, moyo wa hofu ya kukuhofu wewe, e Bwana, maana tu kazi ya mikono yako na wewe ndio uliotufanya, e Bwana. Ninakwenda kinyume na kila roho za usumbufu, mawazo ya kutangatanga kwa jina la Yesu Kristo, ratiba zisizokuwa na maana kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, shusha uweza wako ndani ya viwanja hivi, shusha mamlaka yako Ndani ya viwanja hivi wapo walioingia hapa Bwana ambao Bwana wanaumwa, wengine hawawezi Bwana, wengine ni ndoa zao, wengine ni mapepo, wengine ni nguvu za giza, wengine ni uchawi. Yesu, dhihirisha mkono wako Baba, mkono wako sio mfupi hata usiweze kuokoa. Baba, mkono wako sio mfupi hata usiweze kuponya. Baba, yaangalie makutano haya uliyoyanunua kwa damu ya thamani. Hawa ndio waliokufanya ukaacha heshima, hawa ndio waliokufanya ukaacha adhama, hawa ndio waliokufanya ukaacha na utukufu, ukaja kwa ajili ya mama huyu, ukaja kwa ajili ya kijana huyu, ukaja kwa ajili ya binti huyu, na yeye yuko tayari kukusikiliza. Bwana, ninaomba neema yako ikawe pamoja naye. Na mimi Mungu mtumishi wako, mimi niliye mdogo kabisa miongoni mwa hao walio wadogo katika ufalme wako, Bwana, ninaomba ukanitumie sawa sawa na mapenzi yako. Siwezi Bwana bila wewe. Watu hao wenye akili nyingi nitasema nao nini Bwana? Watu hao wenye ufahamu mkubwa nitasema nao nini Bwana? Watu hao wenye elimu kubwa nitasema nini nao Bwana? Ninahitaji msaada wako kutoka mbinguni. Malaika wako Bwana washuke na kutuhudumia, wanihudumie mimi, wahudumie na watu hawa. Na Bwana wa mabwana, katika neema yako umetupa neema ya kuwa na vingi, na wewe ukasema Bwana, kadri mnavyowatendea wadogo hawa, kadri mnavyowatendea watu hawa, ndivyo mlivyomtendea Mungu wa mbinguni. Upo ambavyo Mungu umetupa Bwana, tunavyovileta mbele zako kama sadaka. Hatuleti kama kutoa kwa mtu, lakini tunaleta kama sadaka. Yesu, ninaomba itazame sadaka hii ambayo mtumishi wako ataiachilia kwa ajili ya ndugu yule Bwana. Ninaomba ukabariki mabanda yake, bariki makapu yake, bariki mashamba, bariki watoto, bariki nyumba, bariki uzao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa kuwa Bwana, neema yako itakuwa pamoja nasi na nguvu zako zitakuwa pamoja nasi. Ni katika utukufu wa jina lenye nguvu lipitalo heshima zote, lipitalo majina yote. Mtu mmoja angesema amina, alafu mtu mmoja angepiga vigeregere kwa Yesu. Haleluya! Kanisa la Bwana, haleluya! Makutano, haleluya! Sema ehe. Kabla tujaingia kujifunza na kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, tumekuwa na ndugu yetu hapa jana, tumetangaziwa na shida na changamoto, anahitaji kwenda kufanyiwa vipimo, anahitaji kutibiwa, ana tatizo la bandama kama ambavyo tulisikia na tuliambiwa tuandae chochote ambacho tunaweza tukamsapoti ndugu yetu huyu. Unisikilize, unapofanya ufanye tu kwa sababu unampa mwanadamu, lakini unampa Mungu. Ni moja ya tenda ambayo inalipa sana. Kama tunaweza kuchangia kadi za harusi 500,000, milioni, 70,000, singo nini unapata, tunatoa. Je, mtu ambaye ana shida, ambaye kesho na kesho kutwa Mungu akimfungua kupitia madaktari atakushukuru nayo. Naomba ushike chochote ambacho unasema kweli nilikiandaa kwa ajili ya ndugu yangu. Naomba ukishike ukilete hapa ili tuingie kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Kile ambacho umeandaa, chochote kile, wewe niletee mimi hapa, niletee mimi hapa, niletee mimi hapa kile ambacho umeandaa. Hata na mimi nitaweka huku, nitaweka huku, niletee tu hapa. Asante mchungaji, asante. Mungu akubariki sana, ikawe mbegu kwenye maisha yako. Leta, leta, leta kile ambacho umeandaa, hata kama unakiona ni kidogo, lakini kwa Mungu ni kikubwa, kwa sababu kitapunguza gharama. Hakuna milioni kama hakuna shilingi 100. Inaitwa milioni kwa sababu kuna 100. Naomba ulete hapa, naomba ulete hapa. Au hatujajiandaa? Asante sana dada, asante mama yangu, Mungu akubariki. Naomba tulete hapa, naomba tulete hapa. Tufanye haraka wapendwa, tufanye haraka tuingie kwenye neno la Mungu. Hatujajiandaa? Wangapi wanasema kesho wataleta? Wangapi wanasema kesho wataleta? Wewe hata kama bata mleta atabadilishwa kwa fedha. Hata kama nani mleta atabadilishwa kwa fedha. Unaahidi kabisa kesho utaleta kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako niuombee huo mkono. Nyosha niuombee mkono. Mungu, angalia mkono. Mtumishi wako ameahidi kesho kusapoti na kumsaidia mtumishi wako Bwana kupata matibabu. Ninakuomba katika neema yako, fanikisha malango yake, abarikiwe, mikono yake ibebe ustawi Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nikiomba na kushukuru, amen. Sema amen. Kama unayo na unatamani kuleta, naomba nimwachie kikapu hiki mama mtumishi, mama Mshiu. Utamwona mama Mshiu, utakuwa unampa sadaka yako kidogo kidogo wakati injili inaendelea. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Kitabu kile cha Samueli wa pili, kitabu kile cha Samueli wa pili sura ile ya 9 mstari ule wa kwanza. Tutasoma mistari michache kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia tutasoma Matendo ya Mitume sura ile ya 14 mstari wa 8. Acha nianze Samueli wa pili sura ile ya 9 mstari ule wa kwanza. Naomba unisikilize usiondoke, itakusaidia. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Yeye msema kwa ajili ya Yonathani.
Kwa ajili ya Yonathani.
Mstari wa pili, palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi wakamuita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye kilema cha mguu. Emsema aliye kilema cha mguu. Sijasikia sauti yako. Aliye kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema. Sema nitakutendea mema. Sema tena na mimi nitakutendea mema. Anasema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Matendo ya Mitume sura ile ya 14. Matendo ya Mitume sura ile ya 14 mstari ule wa 8. Anasema hivi, Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 8. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu. Sema dhaifu wa miguu. Kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawasawa. Akasimama upesi akaenda. Sema akasimama upesi akaenda.
Akasimama upesi akaenda.
Uko tayari kuisikia Injili? Nisikize niseme na wewe. Jioni ya leo tumesoma haya maneno ya Mungu kwenye kitabu hiki cha Samueli wa pili sura ile ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Hii ni habari ya Daudi pamoja na ufalme wake. Tukianza huku nyuma kidogo ili nikusaidia upate picha kidogo kabla sijakufunulia kaufunuo hapo ndani. Daudi ni mfalme, alikuwa ni mfalme katika taifa la Israeli. Na kabla ya Daudi alikuwepo mtu mmoja anaitwa Sauli. Na huyu alikuwa ni mfalme katika taifa. Lakini wakati Sauli amekwenda kinyume na mapenzi ya Bwana, Bwana ikabidi amwandae Daudi. Akamwandaa Daudi ili arithi kiti cha Sauli. Daudi anapakwa mafuta wakati Sauli bado mfalme. Kwa hiyo Sauli akakasirika, akaanza kumtafuta Daudi amuue. Lakini sikiza niseme na wewe, wakati Daudi anatafutwa na Sauli, na kipindi hicho tayari Sauli ndiyo mfalme na Daudi amepakwa mafuta, bado hajawa mfalme, lakini tayari Mungu amemwandaa kama mfalme. Ingawa hajaitwa ikulu, lakini tayari anatembea na ufalme.
Ndani ya familia ya Sauli walikuwepo na wana kule ndani wa Sauli, na mmoja wa mwana alikuwa anaitwa Yonathani. Sikiliza niseme na wewe, wakati Daudi anawindwa na baba yake Sauli ambaye ni Yonathani, Biblia inasema namna hii, moyo wa Daudi ukaambatana na Yonathani. Pamoja na kwamba Yonathani na Sauli ni familia moja, lakini ndani ya familia anatokea mtoto ambaye anamsaidia Daudi. Na Yonathani alijua kabisa huyu Daudi Mungu amempaka mafuta. Ni kweli baba yangu ni mfalme sahihi, lakini ndani yangu ninasikia ya kwamba Daudi ndiye atakalia kiti hichi. Kwa hiyo Yonathani akaanza kumsaidia Daudi ili kumwepusha na baba yake Sauli ili asiangamizwe. Kuna wakati Sauli aliandaa njama, akatengeneza hafla ikulu, akamuita Daudi aende. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amemuinua Jonathani kumsaidia Daudi, na moyo wa Jonathan na Daudi viliambatana, walikuwa ni marafiki. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Kristo, haleluya. Hawa watu walikuwa marafiki, pamoja na kwamba baba yake na pamoja na Daudi ni maadui, lakini yeye Yonathani anayetoka kwenye mlango wa Sauli alimpenda Daudi. Angalia kitu cha ajabu hapa. Biblia inasema namna hii, Sauli ameandaa sherehe, ameandaa karamu, anamuita Daudi aje kwenye karamu. Alafu Jonathani na Daudi wamepatana, na Yonathani amejua mpango mbaya wa baba yake Sauli kwa ajili ya Daudi. Anaenda kwa anambia Daudi, sikiliza niseme na wewe, baba yangu ameandaa sherehe na bila shaka utakosa kuwepo kwenye kiti, kwa sababu kiti chako cha kisherehe kimekaa pale, na wewe ni mmoja ya watu walioalikwa. Lakini ninajua baba yangu hakupendi, ninajua baba yangu anakuwazia mabaya, ninajua baba yangu anataka kuwe. Sikiliza Daudi, njoo tuapiane hapa ili tuone namna Mungu anavyoweza kukusaidia. Daudi anamwapisha Yonathani, wanapanga mpango kabambe. Jonathan anamwambia Daudi, wakati wa jioni nitatoka kwenda shambani, halafu nitakuwa na kijana, na yule kijana nitamwambia nitatupa mshale. Nikimwambia mshale huko kule mbele tangulia, ujue kabisa Daudi usije, baba yangu atakuua. Na ile mission ilifanikiwa, Daudi akakimbia. Sema amina. Haleluya. Sikiza niseme na wewe, Mungu anapokukusudia jambo, anaweza akainua mtu huko kwenye familia, anaweza akainua huko ambapo wewe unaona kuna maadui. Mungu akitaka kukupandisha level nyingine, wale wale ambao wanakaa kikao, wale wale ambao wanasaga meno kwa ajili yako, yuko mmoja ambaye Mungu atamuinua, moyo wake na moyo wako vitaambatana. Sema amina kwa jina la Yesu. Inawezekana hujanielewa. Ziko familia ambazo unakuta mama ameolewa kule ndani na wale mawifi wote wanainuka kwa ajili yake, na pengine tu kwamba Mungu hajawapa bado watoto, wanainuka wanaanza kusema vibaya, huyu anajaza choo, huyu anakula ugali wa bure wa kaka yetu. Mawifi wote wanainuka, lakini kama Mungu ana mpango na wewe wa kukaa kwenye hiyo ndoa, unaweza ukashangaa tu wifi mmoja anainuka anasema, hapana jamani, tunamtesa mtoto wa watu huyu, tunamtesa mke wa kaka yetu huyu, anayetoa ni Mungu sio kaka. Hebu tumwacheni jamani aishi kwa raha zake. Unashangaa umepata rafiki katikati ya maadui. Huyo ndiye Mungu anayeweza kufanya, ndiye aliyefanya kwa Daudi wakati nyumba ya Sauli yote imeinuka kwa ajili yake. Bwana alimuinua Yonathani, akamsaidia kufika kwenye kiti cha enzi, akamsaidia kumiliki malango ya kifalme.